Sema adui wa mtu hatoki mbali. Mara nyingi maadui zetu ni wale watu wetu wa karibu. Movie inaanza inatuonesha Beni na Recho. Wawili hawa ni wapenzi na muda huo usiku hapo jikoni wanapika. Kwao kuingia jikoni na kusaidiana kupika ni jambo la kawaida sana, na mara kwa mara wamekuwa wakifanya hivyo. Huyu anakata kitunguu, yule anamenya nyanya, wanagawana majukumu, mambo yanakuwa simple tu, hawataki kufanya mambo kuwa magumu. Wakiwa wanaendelea na mchakato wa mapishi, mara kuna mtu anabisha hodi. Beni ili anachungulia kupitia kioo cha mlango, anashangaa kumwona jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Shauni akiwa ameshika boksi. Beni anamwambia Recho ni Shauni amekuja. Beni akaenda kufungua mlango na kumkaribisha Shauni ndani. Ni miaka 2 imepita, marafiki hao hawajaonana, wamekuja kuonana leo hii. Hawa majamaa walikuwa marafiki sana. Naposema marafiki na maanisha marafiki marafiki kweli. Utotoni walicheza pamoja na hadi ukubwani urafiki wao uliendelea kama kawaida. Urafiki wao ulikuja kuvunjika kwa sababu ya mwanamke. Miaka 2 iliyopita huyu Beni na Shauni kwa pamoja walitokea kumpenda huyu mrembo aitwaye Recho ambaye ndo huyu aliyepo na Ben, lakini mrembo chaguo lake likawa kwa Beni na sio Shaun. Japo Shaun alimpenda kiukweli kweli Recho, yani ile kutoka moyoni, lakini ndo hivyo tena, Shauni hakuwa kwenye moyo wa Recho. Ni hapa ndipo bifu lao likaanzia. Shauni akaweka kinyongo kwa hao wawili, yani Beni na Recho, na akawaidi pia litawakuta jambo. Shauni akiwa ameshikilia boksi lake akawa anamuomba msamaha Ben, anasema naomba nisamehe sana rafiki yangu kwa kile ambacho nilikifanya kipindi kile na kikapelekea urafiki wetu kufa. Leo nimekuja hapa tuyamalize na ninaomba uichukue zawadi hii nimekuletea kwa ajili yako. Beni akajibu usiwe na shaka rafiki yangu, nilishakusamehe kitambo sana. Shauni akasema nashukuru sana kama kweli umenisamehe, lakini ili niamini kama kweli umenisamehe, basi nakuomba uifungue zawadi hii na mimi nikiwepo hapa hapa. Beni akasema poa, haina shida, hebu nifanye hivyo. Da, maskini Beni wa watu, kama kuna kosa kubwa lilowahi kulifanya maishani basi ni hili la kukubali kufungua zawadi hii. Sasa hapa kwenye hili box la zawadi kuna bahasha pia ambayo iliambatanishwa. Beni anataka anze kwanza kufungua bahasha ndipo box lifuate, lakini Shauni akamzuia na kumwambia itapendeza kama ataanza na hili box kisha amalize na bahasha. Na kweli Beni akaanza kufungua hili box, lakini ajabu ni kuwa baada ya kulifungua hili box anaangalia ndani aone kitu zaidi zaidi, anaona giza tu. Anashangaa. Shauni huyu anaondoka na kumwacha Beni peke yake. Sasa ile Beni anataka kumuuliza Shauni, mbona sioni kitu ndani? Anatazama au ni mtu. Shauni ameshasepa na kumwachia Beni msala. Wakati Beni anajiuliza ndani ya box kuna nini na kwa nini Shauni kaondoka bila kuaga, mara anatokezea Recho akiwa ametoka jikoni kupika. Recho akauliza nini kinaendelea na hicho ambacho umeshika ni kitu gani? Swali la kuhusu hiki ambacho ameshika ni kitu gani Beni alishindwa kulijibu, maana hata yeye mwenyewe pia ajue ndani ya box hili kuna nini. Akasema tu Shauni ameondoka bila kuaga. Beni akaenda kwenye drone na kuchukua tochi ya kumulikia ndani ya boksi. Anajaribu kumulika ndani ya boksi haoni kitu. Mwanga wote wa tochi unamezwa na giza hili la kwenye boksi. Kwa hiyo uwezekano wa kuona kilicho ndani ya boksi hamna. Hakika haya ni maajabu. Yaani mwanga wa tochi ushindwe kuangaza kwenye kaboksi kadogo kiasi hiki. Kweli uchawi upo. Jamaa kichwa kimeanza kuwaka. Akaenda kuchukua penseli. Unajua penseli ni ya nini? Jibu lake ni jepesi sana. Anataka iangushe penseli hii ndani ya boksi ili aone kama atasikia kishindo cha penseli ndani ya boksi. Akaiachia penseli ikatumbukia chubui. Cha kushangaza ni kuwa hakuna mkito wote ambao umesikika. Haya ni maajabu zaidi ya kuvuka mto bila kuloana. Beni na Recho wote wanashangaa, hakuna ambaye anaamini kitu hiki. Beni anasema inaonyesha urefu wa kwenda chini wa shimo la boksi hili ni mita 400. Mita 400 ni kama urefu wa viwanja vinne vya mpira wa miguu. Lakini cha kushangaza zaidi, wakiligeuza boksi hili upande wa pili hawaone shimo. Beni akamwambia Recho, hebu leta hiyo bahasha tuone ndani kuna nini. Recho akaichukua na kuifungua. Ndani ya bahasha kuna barua. Basi akaanza kusoma kilichoandikwa. Rafiki yangu mpendwa Beni, ndani ya boksi hili kuna jini na sio zawadi kama ambavyo unafikiria. Hili jini nimelileta kwako kama kisasi kwa kile kitendo ambacho ushawahi kunifanyia. Unajua ni kitendo gani? Ni kitendo cha kumchukua mwanamke niliyempenda kuliko wanawake wote hapa duniani. Kitu pekee ambacho natakiwa kufanya ili jini huyo asikuue ni kumchunga asitoke kwenye hilo boksi, yaani macho yako muda wote yawe kwake, na ikitokea umeondoka amebaki mwenyewe, basi jua huo ndio utakuwa mwisho wako. Kwa masharti haya kweli jamaa kayatimba, masharti magumu kuliko hata mganga wa kienyeji. Kwa hiyo hata akienda chooni inabidi alibebe jini hili na kwenda nalo. Mara ile penseli ikatupwa kwenye miguu ya Ben. Beni anashangaa nani tena huyo kairudisha penseli. Anainama kuichukua kisha anaitazama vizuri. Anaona ni ile ile ambayo aliitumbukiza mara ya kwanza kwenye boksi. Ile anatazama lile boksi anashtuka. Mungu wangu, kuna bichwa la mtu linamtazama tena kwa macho ya shari. Beni anaamua kupiga simu kwa Shauni lakini haipatikani. Hii mbombo ngafu. Anaamua kuacha ujumbe wa sauti. Anasema, halo Shauni, hili dubwana lako ambalo umeletea mimi hata sijui ni kitu gani. Hebu geuza uje kulichukua, lakini pia usisahau kunipigia simu. Baada Kuona muda unaenda na Shauni hajafika wala kupiga simu, Beni kachukua funguo ya gari anataka kwenda nyumbani kwa Shauni, lakini Lecho anamsihi sana Beni asiondoke, maana Beni akiondoka atakuwa ameongeza matatizo juu ya matatizo. Beni anataka kupuuza maagizo ambayo alipewa na Shauni. Aliambiwa kama anataka kuendelea kuwa hai basi asije kumwacha jini huyu peke yake. Beni anaondoka na kusema liwalo na liwe, hebu mimi niende, wewe baki hapo ukimtazama huyu jini asiondoke. Akampa na kisu abaki nacho kama silaha. Beni akiwa kwenye gari anaelekea nyumbani kwa Shaun. Akajaribu tena kupiga simu kama inapatikana, lakini bahati nzuri mdau ikapatikana. Kama bahati vile Shauni akapokea. Beni anamuuliza Shauni, upo wapi saizi? Mbona nilikupigia ukawa upatikani? Shauni naye anamuuliza Beni, kwani na wewe uko wapi? Beni anasema nipo njiani nakuja kwako. Shauni kusikia hivyo akapagawa. Akasema wewe nilikwambia jini huyu hatakiwi kubaki peke yake. Beni akasema hapana, sijamwacha peke yake, nimemwacha na Recho. Kwa hasira Shauni akasema geuza gari sasa hivi urudi nyumbani kwako ukamchunge yule jini, na ukichelewa tu utamkuta mpenzi wako amekufa. Yule jini hatakiwi kuchungwa na mtu mwingine zaidi yako. Beni fasta kageuza gari, anafika kwake taa zote zimezima. Kufika pale kwenye meza alipomwacha Recho pamoja na jini, anamulika na tochi amuone Recho wala jini. Anatazama chini, anaona kisu na majimaji. Anasonga mbele kwa akiita Recho, Recho. Kwa mbali anasikia Recho akiitika abe. Beni hofu imemjaa, miguu inatetemeka kama anacheza katitu, lakini anajikaza tu kiume. Akaingia chumba kimoja hivi, akatoka mbio akajikua na kuangusha tochi. Sijui amekutana na nini humo ndani. Mbele tena anakutana na lile jini la kwenye boksi. Anapiga jicho kwenye korido, anaona majini mengine manne. Asalale, subhanallah. Kumbe hata ile sauti ya mara ya kwanza iliyoitika haikuwa ya Recho, ilikuwa ya ili jini. Recho alishauawa kitambo na ili jini. Jini la kwenye boksi likazima tana kumaliza kazi yake. Beni naye ameenda na maji. Na huu ndo mwisho wa bwana hili.